Huku baa la njaa likiendelea kuathiri maeneo mbalimbali nchini, juhudi zimeendelea kufanywa kuwasaidia wahanga. Wadau mbalimbali maeneo Transmara Magharibi wameungana kukusanya msaada kutoka kwa wenyeji na mashirika mengine ili kufaidi wazazi na wanafunzi kutoka kaunti ya Kajiado ambako wazazi wamekuwa wakitegemea chakula cha lishe shuleni. Mwanahabari wetu Crispin Otieno tunaungana naye sasa atupashe mengi tu kuhusiana na hayo kutoka eneo la Kilgoris. Kwako Crispin.
Na Mwanamisi, ulivyosema, nipo Kilgoris katika eneo la Transmara Magharibi, kaunti ya Narok, ambapo ulivyosema wakazi kutoka eneo hili hususan baada ya kutazama taarifa ambayo runinga ya Citizen iliangazia wiki moja iliyopita katika eneo la Ilbisil, ambapo kulikuwa na wazazi ambao walikuwa wameathirika zaidi na baa la njaa na kufanya wazazi kuingia katika shule maeneo hayo ili angalau nao pia waweze kupata lishe kama vile wanafunzi. Ndio maana washikadau mbalimbali kutoka maeneo haya Transmara Magharibi wamekuja pamoja ili angalau kuwafaidi wale wananchi kutoka maeneo yaliyoathirika na baa la njaa. Na kama unavyotizama hivi ndivyo hali ilivyo. Wakazi wa eneo hili la Transmara Magharibi wamekusanya, tumeona mahindi, kuna mafuta ya kupikia, vile vile kuna unga, na kwa mengi zaidi tunataka tu kuzungumza na wale ambao wamefanya shughuli hii nzima ili watuambie tu hali ikoje. Tutaanza na wewe hapa, hebu tuambie ni vipi ambavyo mliamua kufanya shughuli kama hii kufaidi wale watu kutoka Ilbisil.
Jina langu ni Emmanuel Leina Tasur, mkurugenzi wa shule ya Sirwaulo Schools. Tulipotazama katika runinga kwamba watu wa Ilbisil na Kajiado kwa jumla wanaathirika na baa la njaa, tukaungana kama Transmara Business Forum kujaribu kuchangia chakula ya kupeleka katika shule ya Ilbisil Primary mnamo kesho. Siku ya leo basi ilikuwa ni siku ya kuweza kutumana msaada uliotolewa na wengi, watu wa imani tofauti, aidha ni Waislamu, Wakristo, watu of different ethnicities. Tunaungana na wandugu wetu kutoka Kajiado kusimama na wao katika janga hili la njaa, kuweza kutuma tani 10 ya chakula ikiwepo maharagwe, mahindi, unga, mafuta, ili liweze kuwa baraka kwao. Kwetu sisi tunatuma ombi la baraka kwao kwamba Mungu aweze kuwakumbuka kwa namna ya mvua ambayo imekuwa very dry in that region. Kwa hivyo asante sana.
Asante sana. Na vile vile kuna muungano wa mawakili LSK pia ambao umewakilishwa hapa. Tuambie unaitwa nani, alafu mchango wenu umekuwa vipi?
Naam, mimi naitwa Mireri, Vice Chair Law Society of Kenya Southwest Branch, ambayo Kilgoris ni mojawapo ya stations ambazo tunasimamia. Sisi kama mawakili wa hapa tuliweza kuchangia, tukaungana na Transmara Business Forum. Ni forum ambayo imebeba kila mfanyibiashara, kila professional kwa hii region. Kwa hivyo wakati tulitazama kwenye runinga, tuliketi pamoja na tukaweza kuungana kimawazo na tukaamua tuweze kuchanga na kutoa ile kidogo tuko nayo ili tuweze kuwasaidia wale ambao walikuwa wanaumia kulingana na baa la njaa ambalo limekuja kukumba pale Kajiado. Kwa hivyo ni furaha kubwa sana na ninaweza kusema ya kwamba ni kitu cha maana sana kwa sababu wakati Wakenya wanaungana pamoja bila kuzingatia kabila na watu wanakuja kukusanya msaada ili kusaidiana ni kitu cha maana sana. Kwa hivyo tunashukuru sana wale ambao waliungana na sisi ili waweze kutoa mchango kwa muda mfupi vile tuliweza kuipanga.
Asante sana. Hebu tuambie nawe pia umewakilisha kikundi gani katika mchakato huu mzima?
Kwa majina naitwa Peter Oleshira Silei. Mimi ndio mwanzilishi wa kikundi ya Transmara Business Forum. Kikundi hiko tumekaa nacho kwa miaka 3 sasa na tumeweza kufanya mambo mengi kwa jamii. Tunaangalia maslahi ya jamii kuanzia mambo ya elimu, tunaangalia maslahi ya jamii kuangalia mambo ya afya na pia tunaangalia lishe pia. Wakati tuliangalia ile jambo la ilifanyika Ilbisil Primary School, Tukaamua tukuje chini na tukaongea, tukaelewana kwamba sisi kama Transmara tunapata mvua ya kutosha, tuko na chakula ya kutosha, mbona tusisaidie wenzetu wale wako huko wanapigwa na baa la njaa? Tukasema ni vizuri sana runinga ya Citizen walileta hiyo habari, tukaona na ikatuguza sana roho. So tukaamua pamoja na wenzangu tukapanga na tukasema ni vizuri sana tuweze kupeana, kwa sababu ni vizuri Mwenyezi Mungu anasema wale wanapeana wanapokea sana kuliko wale hawajapeana. So tukasema si tukae chini tukapiga hesabu na tukasema tupange, tuongeleshe marafiki zetu, jamii yetu, na wakakubali. Na saa hizi tuko na tani 10 ya chakula ambayo tunatumana leo iende pale Ilbisil Primary School. Tuko na mawasiliano na mwalimu mkuu wa hiyo shule na kamati ya shule pia na wale wanavijiji wote. Alafu by kesho saa 4 saa 5 pia tutakuwa pale tuweze kupeana hii matoleo ya watu wa Transmara. Asante sana, tunashukuru.
Asante sana. Asante sana. Na Mwanahamisi, ulivyosikia hapo ndivyo hali ilivyo. Wametoa tani 10 ya vyakula na vile vile ni vyakula hivi vinatarajiwa kufaidi takriban watoto 716 na vile vile wazazi 165 kutoka maeneo hayo ya Kajiado. Wanatoka hapa watakuwa wakielekea katika makao makuu ya Transmara Magharibi ambapo pia kutakuwa na shughuli hapo. Bado watu wanaendelea kuleta vyakula kutoka maeneo mbalimbali, kisha vyakula hivyo vitakuwa vinasafirishwa usiku wa leo hadi maeneo ya Kajiado. Kwa hivyo ni swala ambalo tutaendelea kuifuatilia kwa karibu. Kutoka maeneo haya ya Transmara Magharibi, ni hayo tu kwa sasa. Mwanahamisi, kwako tena studio.